Bwana Yesu apewe sifa mtazamaji. Nikukaribishe ndani ya chumba cha siri siku nyingine tena. Tunamshukuru Mungu ametupa kibali kuwepo ndani ya chumba cha siri. Tukaribishe uwe na sisi hapo tunapoanza mpaka hapo mwishoni tunapomaliza. Kama kawaida yetu, mwishoni pale tunapokuwa tuna maombi, basi usishie njiani ili tuombe wote pale mwishoni. Kwa sasa tumkaribishe Roho Mtakatifu kwa kifupi kwa maombi ili tuanze kipindi chetu. Karibu mama, utufungulie kwa maombi.
Asante. Asante.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza, tunaliinua na kulibariki jina lako. Asante kwa siku njema ambayo umetupa watoto wako, siku ya baraka, siku njema kabisa katika maisha yetu. Asante kwa ajili ya muda mzuri tena ambao umetupa. Tuko darasani kwa ajili ya kufundisha neno lako, kwa ajili ya kuachilia neno lako, kwa ajili ya kuachilia neno lako, kwa ajili ya kuachilia neno lako ambalo kwetu ni taa, ni mwanga na ni uzima, likitumulikia kila itwapo leo. Mungu, neno lako kwetu sisi ni kila kitu, ili neno likatembee na sisi, likatembee na watazamaji, likatembee na kila mtu ambaye Baba yuko tayari kulisikiliza. Asante kwa sababu mkono wako hautatupungukia wala kutuacha. Pokea sifa mwaminifu, tunakualika Roho Mtakatifu ambaye wewe ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, ni msaidizi wetu, ni kila kitu. Roho Mtakatifu, tembea nasi tunapoanza ratiba hii, tunaikabidhisha mikononi mwako tukiamini hutakuwa mbali na sisi, bali utatushika na kutuongoza vema. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye Baba umemuandaa kwa ajili ya kupokea hiki ambacho kinaachiliwa mahali hapa. Mungu, nguvu yako ikatufunike. Pokea sifa, pokea heshima, pokea utukufu, pokea adhama, kwa kuwa ni wewe peke yako Baba unastahili. Ni katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wetu Baba tumeomba na kukushukuru. Amen.
Amen. Barikiwa sana mama kwa maombi.
Amina, amina.
Mungu akubariki.
Amina. Amina.
Karibu sana sana ndani ya chumba cha siri.
Asante, asante. Bwana asifiwe.
Karibu sana mtazamaji kwa mara nyingine. Amina.
Bwana asifiwe tena.
Amen. Karibu sana.
Asante. Habari za mambo yote.
Tunamshukuru Mungu.
Tunaendelea na somo letu. Somo letu linatoka kitabu cha Wagalatia 5:22 hadi 23.
Ndiyo. Ndiyo.
Bado tuna mwendelezo wa tunda la Roho. Tunatamani kuona, sijui nitumie lugha gani ya Irene, sio pafupi.
Labda nimueleweshe mtazamaji kwenye hili somo ambalo tumesimama sana kwenye hili neno Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 23. Kipengele ambacho tunaenda nacho kimoja kimoja. Kuna hili upendo, furaha, amani na nini?
Uvumilivu.
Uvumilivu. Hebu ngoja nilisome. Na Mungu anasema hivi, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa hiyo yani kipengele upendo, furaha, amani ndio ndipo tunaenda kila, yani tunaenda kwenye kimoja baada ya kingine.
Kimoja baada ya kingine.
Ndio maana unaweza kufikiri kama somo limekuwa refu, lakini usikilize vizuri.
Ujue kwamba
Yani kwenye furaha nini kinaongelewa, Mungu anataka Mungu anataka kusemesha nini kwenye furaha, Mungu anakusemesha nini kwenye uvumilivu, Mungu anakusemesha nini kwenye upendo.
kwenye amani nini kinaongelewa. Upendo. Mungu amekusemesha nini kwenye upole, amekusemesha nini kwenye utu wema, amekusemesha nini kwenye fadhili.
Ndivyo, yani hicho kipengele tunaenda nacho kwenye upole, Aha, kwenye fadhili.
Inawezekana ni vitu unavisikia lakini hujajua maana yake, au unaijua lakini hebu ongezea tena pale ambapo unafanyaje, unajua maana yake.
Aha, Ehe. Kwa hiyo ukisikiliza vizuri kuna mahali utajipata.
Ya.
Kuna mtu anakuta na hasira lakini unaambiwa uona vitu vyote kuwa kuna nini kiasi. Japo ulisema kiasi ni kitu ambacho kinajitegemea, ni somo ambalo linajitegemea.
Tunda la kiasi linajitegemea. Nikakwambia Barahamu alikuwa na
Kwa sasa hivi tupo kwenye nini?
tunaingia uvumilivu.
Uvumilivu. Sasa hivi nasema roho, upendo, furaha, amani, alafu na ngoja kwanza.
Na tulianzia mbali ya ilini.
Upendo, furaha, amani, uvumilivu. Leo tupo kwenye uvumilivu. Sasa una uvumilivu mtazamaji?
Anao.
Ukisikiliza habari ya uvumilivu si mchezo. Mambo, kuna vitu vingi vinakuja vigumu, afu waambiwa vumilia.
Na atembee na sisi mdogo mdogo ya.
Alafu za hiyo umeona kwa mwenye macho ya nyama, alafu unaambiwa vumilia.
Unavumiliaje?
We si mchezo.
Unavumiliaje?
Karibu mama, tuendelee.
Kwa hiyo Mungu atusaidie, atusaidie sana.
Amen.
Andiko letu la ufunguzi natoka Yakobo 1:22 hadi 24. Iweni watendaji wa neno na wala si tusisikie neno tu bali tu.
Wasikiaji tu tulitende.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana Irene.
Amen.
Irene, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, anaendelea kututia nguvu.
Amina.
Neno uvumilivu ni kukaa kimya au kutulia bila ya kukasirika wakati unasubiri jambo au unapofanya jambo fulani gumu, unatulia hadi linamalizika.
Hapo sasa. Sasa hiyo ndo naumizwa
Kukaa kimya, kutulia, kuvumilia wakati unasubiri jambo liwe zuri liwe,
wakati huo. Kama mfano kama nini? Mfano kama nini? Yaani sasa hiyo ndo naumizwa, naambiaje nivumilie?
mume anakupiga
Ndo napigwa sasa. Alafu naambia nivumilie. Kwa hiyo nivumilie niendelee kupigwa tu.
yani kuna ndo tunaendelea hapo. Kwa hiyo unavumilia na unavumilia ukimsubiri Bwana, au uvumilii kwa akili yako, ukimsubiri Bwana, kwa sababu Bwana anajua kila unachokutana nacho.
Kwa hiyo vumilie wakati huo huko unamsii Mungu, unamsii Roho Mtakatifu.
Yeah.
Si uvumilie kwa umekaa katika hali ya mwili.
Na uvumilivu wa tunda la Roho una namna yake. Tunaenda huko Irene, tunaenda huko, Mungu atatufunulia vitu vikubwa sana.
Sawa tena.
Kwa hiyo vipigo vipo Irene, watu wamepigwa sana, wamepigwa sana.
Saa zingine sio kwa fimbo ya mwili, saa zingine kwa matendo, kwa kinywa, maneno magumu.
Ya. Neno kali kama msumeno, lakini mtu Mungu atusaidie. Eneo la uvumilivu Irene ni yani tunda la Roho. Mimi Irene kila nikipita kwenye hayo mambo unayotusomea, upendo, furaha, amani, uvumilivu, yeye kila nikipita nabaki nasema he, Mungu, mbona ni pagumu?
Unahitaji uvumilivu.
Lakini bila nguvu yake tunaweza
Kuna vitu ambavyo natakiwa kuvumilia ambavyo ni kweli vinavumilika, lakini kuna vingine vinahitaji neema Mungu sana uweze kuvumilia. Kwa sababu uweze kuniambia, kwa mfano tukija kwenye mfumo wa ndoa, wanandoa wengi sana wanaumizwa, lakini unaweza kujikuta kumwangalia katika hali ya mwili hutajua kama anaumizwa, lakini anaumizwa, yale maumivu yapo ndani ya nafsi ya moyo wake, yani yamejificha.
Ndiyo. Ndiyo. Utajua kama ana changamoto ndani ya moyo wake. Yamejificha.
Kwa hiyo sasa unaweza kumwambia vumilia.
Yamejificha.
Sasa unaweza kumwambia vumilia. Oh, yani si nisemeje? Yani si nisemeje? Tuolee mfano mama mmoja alikuja hapa ana maumivu ndani ya moyo makali, lakini kutokana na ndoa, yani kutokana na pia na kauli za mume wake, lakini haishii kwenye kauli ngumu au kwenye maneno magumu, kwenye kumtukana, anampiga.
Makali. Na mwilini.
Sio kama ananielewa.
Na mwilini.
Lakini katika kumpiga, yani anaonyesha kwamba anaishia kwamba na mwanamke mwingine nje, na mwanamke mwingine akashamjengea na watoto huko, yani ana familia hizi.
Kwa hiyo kuna maneno makali, kuna kipigo, kuna nje mtu mwingine, yani hayo mambo yote anayo.
Sasa akiangalia, ina maana kwa kifupi, ina maana mapenzi na mume wake hayapo tena, yani upo tu hapo, si umeelewa eh?
Nakuelewa mtumishi.
Alafu anakuja na kueleza mzigo wote mwanzo mwisho. Unamwangalia yani mwanamke mwenzako jinsi alivyo na maumivu, alivyo na mzigo ndani ya moyo, alafu unamwambia vumilia.
Na unarudi kwenye yani ni zito.
Mimi navumilia, najua yani ninahitaji
Ndo maana Irene huwa nakuambia uvumilivu wa tunda la Roho unavumilia katika maumivu, katika maumivu.
Unavumilia katika maumivu.
Yaani uvumilivu wa tunda la Roho hauvumilii kwa namna ya kibinadamu, yaani kwa sababu ya nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako.
Sasa ndo tunakuja sasa, kwa sababu nashukuru Mungu kwa sababu kweli hilo neno la uvumilivu nililitumia kwa nguvu za msaada wa Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Nikamwambia Yesu tu ndo anaweza kumpa mama huyu mama uvumilivu, kwa sababu huwezi kumwambia chochote akakuelewa, kwa sababu ana jeraha la yani moyo unawaka.
Akakuelewa, hawezi. Kafika mwisho, kafika mwisho.
Mimi nitakwambia hapa nitakuwa uvumilia na tujipe muda, kwa sababu huwezi kuomba tu, hata sema tukiomba sema saa mawili mpaka matatu hatuwezi kubadilisha pa pa, yani hiki kitu ambacho ninatakiwa iende taratibu, ehe, yani itakuwa ni taratibu.
Amina. Bado sio chumvi kwamba unatia kwenye mboga dakika imeongezeka au ime
Lakini namshukuru Mungu kulikuja kutokea kitu cha ajabu. Halo,
Bwana alijitwalia utukufu.
mpaka leo watoto waliniletea, kwa sababu huko mwisho wa siku yale mahusiano yakavurugika, wakaachana, nyumba ikauzwa, watoto wakarudishwa.
Ndo sasa niambie, usingekuwa mvumilivu ukafika mahali ukaenda kwa waganga wa kienyeji, lakini neema ya Kristo ikakushukia, hebu tafuta mtumishi wa Mungu anaku.
Hey,
Kwa hiyo Irene, yani mimi natamani
kwa chochote mimi najipaga moyo, kwa sababu pale Mungu anasemaje? Dunia, ukisoma katika Zaburi 24 Dunia na vyote vilivyomo ndani yake.
Ni mali ya Bwana.
Kumbe hata mimi ni mali.
Yes, ya Bwana.
Ananijua kweli, nikimsemesha Mungu wangu roho hai anajua, anaelewa kwamba huyu mtu anapitia kitu gani.
Mwanzo mwisho. Mwanzo na anajua hata unakopita. Ndoa anaijua, anaijua.
Mimi nilichomwambia hivi ni uvumilivu, ni maombi, ni kufunga mdomo, simsemeshe chochote,
Amina. Kimya, wekaga hapa.
we mwangalie tu,
Kama vile umuoni. Kama vile yani wewe umetoa macho kama vile umuoni.
afu Mungu atakusaidia kukupa maji, afu Mungu atakusaidia kukujibisha.
Na Mungu anataka hivyo. Mungu anataka utulivu fulani, lakini sio mtu kainuka na wewe umeinuka.
Sasa maneno haya, yani unaona mtu, yani unamshauri lakini maneno lazima aongee, yani
Hapo tupone. Na wanawake huwa tuna tabia moja ngumu sana.
una
Yaani unamshauri lakini yeye ataondoka nacho ila akifanyii kazi. Yeye anaona kama maneno yake anaweza kumsaidia. Mimi kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, nikamwambia leo una miaka zaidi ya 20 ya ndoa. Huyo mwanaume toka umeanza kusema amebadilika, akasema hapana. Kabisa, kwa nini usigeukie upande wa pili?
Ukienda kwa mwenyekiti wa mtaa unakuta stories zimejaa ziko pale.
Umeanza ili.
Ni kweli, yani unazungumza vitu ambavyo ni vipo, kwa sababu wewe ukija wewe kwenye hizi kesi za ndoa mtu aliyomuumiza, yani aliuza, ufike mpaka aje kwenye maombi, ujue kwenye maombi wewe unafanyaga ni kitu cha mwisho sana.
Cha mwisho, ya, cha mwisho, cha mwisho. Sawa kabisa.
Ni kitu cha mwisho sana. Wewe ndio kumfukua, mwambie alienda wapi na wapi. Kwa mganga ishaenda, kwa balozi.
Ehe.
Wanasema huyu yani kutoka mwenyekiti kuna nani huyu mwingine anaitwa
Mtendaji. Kwa
kwa mtendaji sawa, lakini kuna mjumbe.
Kuna mjumbe. Aya, nini?
Mjumbe ana taarifa, balozi ana taarifa na zimeshaenda mpaka kwenye mwenyekiti wa kata. Wale ni wanadamu, wanakusaidia nini?
Alafu sasa kingine unakuta mimi mama wa Kikristo napeleka shauri langu kwa wajumbe ambao wakati mwingine ni wa upande mwingine.
Yaani hata mwende, yani si niseme, hata kanisani huwaoni. Si umeelewa?
Yaani ni
Kwa hiyo sasa yani si nisemeje? Si nisemeje? Mungu anisaidie pale.
siku moja uliongea neno ukasema, tulikuwa tunaongelea sio habari ya nini, ukasema polisi nao ya kwao wanayapelekaga wapi? Unajua siku ni mnaenda kwa polisi, sijui ni hao polisi ya kwao wanayapelekaga wapi?
Sasa kwanza kumeanzia ngazi ya chini, mwisho kwamba nenda bidi uende polisi, uende polisi basi ni mwanadamu anakusikiliza. Ni habari ambaye ni ya ndoa, unajua unamzungumzia mtu au una si nisemeje, unawapa tabu au shida kumlazimisha huyu mtu kurudisha mapenzi.
Yeah.
Unajua hicho ni kitu kutoka moyoni.
Yes, iko ndani.
Yaani habari ya ndoa, habari ya mahusiano ni kitu ambacho kiko hapa.
Iko ndani, iko ndani.
Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu kitu ambacho yamkini moyo wake umechukia, yani moyo wako, yani ni kitu ambacho ni gumu.
Umesha najisika nini ameona, nini kimefanyika, nini kimesababisha moyo wake ujeruhike nini. Kwa hiyo kutumia hiyo akili ya kibinadamu.
Kumbe tiba ya kweli saa zingine ni wewe mwenyewe kunyamaza kimya, kurudi magotini, kumweleza Mungu, kumwambia Mungu nifanye nini hapa.
Unajua Irene,
Mungu anakuambia 1 2 3, yani anakuambia kabisa.
Irene, ngoja nikwambie kitu. Asante, umeongea neno kwamba tiba ya kweli ni hata kama unaumwa maradhi haya, ukienda kwa daktari, yani la nyuma mbele, la mbele nyuma, daktari anaweza akashindwa kujua unaumwa nini.
Ehe. Yani una baadaye upewa dawa ya kichwa, unapewa dawa ya tumbo kutokana na maelezo yako.
Kwa hiyo yani wewe utakavyojieleza ndo daktari atakavyokuhudumia. Kwa hiyo Irene, haya mambo bwana yanahitaji hekima ya kimungu sana sana.
Kabisa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna si uvumilivu, Mungu atusaidie tudumu kwenye uvumilivu. Irene, hebu tafuta Ebrania 24 hadi 20, Ebrania 11 24 hadi 26, wakati nasoma hiki kipengele. Uvumilivu wa tunda la Roho Irene ni kuvumilia au kustahimili mabaya na kudumu kutenda mambo katika njia inayokubalika, japokuwa ina maumivu, lakini unafurahia kwa sababu una matumaini katika Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Una matumaini katika nani?
Katika Mungu.
Kwa hiyo unafurahia magumu.
Mimi na si nisemeje, uvumilivu. Yaani sio kitu cha kuambiwa, ni kitu ambacho unatakiwa ujitafute mwenyewe, uwe una uwezo wa kuvumilia.
Yeah.
Unayeyaona, unayeyasikia, unayeyatendewa. Yaani kuna vitu vingi pale katika eneo hilo.
Yeah.
Lakini siku moja kabla sija nani hapa kipindi mimi kukua kwangu kwenye familia yetu, kuna familia karibu ambayo nimeishuhudia, ambaye sasa hiyo nilikuwa ni kwenye eneo la ndoa.
Ndio.
Baba yule akawa ameoa mke mwingine ambaye sasa kama unavyojua yani mapenzi yani si yanahamia kwa upande mmoja, aligawanyika likahamia upande huu mmoja sasa.
Yeah. Huwa aligawanyiki penzi. Aligawanyiki hata siku moja. Yeah.
Ikaonekana mke mkubwa akaonekana si kitu, mke mdogo anaonekana ndio wa maana zaidi.
Akawa akashaini. Akashaini.
Lakini ukiangalia alivyokuwa analetwa pale, kwa sababu ni kijijini, sio mjini, alikuwa ameletwa pale yule mke mdogo aliletwa kipindi cha mavuno, yaani kiasi kwamba anavyoletwa pale ina maana yeye hajalima kwenye familia, hata kwa na nini na chakula.
Ndiyo, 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 ndiyo. Aka changamoto yote.
Sasa kinachokuja kufanyika pale, baba si ana mamlaka ukali si nini, akachukua kaenda yani kumgaia, si nisemeje, yani kaenda kwa mke mkubwa akachukua kile chakula akagawa nusu kwa nusu zile gunia ambazo amevuna. Sasa anapelekwa mama mwingine, hajaingia wala hajasaidia chochote.
Anapelekewa huyo mama mwingine ambaye hata shamba hajaingia. Hebu niambie huyu mama maumivu aliyokutana nayo.
Afu mbaya zaidi alikuja kwenye kipindi cha kuvuna, ambayo sasa mnapiga piga mtama, mahindi nini kwa ajili ya kuhifadhi sasa hizo nafaka, lakini yeye hashiriki, yani yeye si bibi harusi, yani mwali wala hajigusi na hizo kazi.
Kwa hiyo watu wanapambana wenyewe, wanakukuruka wenyewe shambani kuyatoa.
Mnapambana
Mimi Irene,
alafu nakuja yani unapewa tu yani katikati pale, yani mnahesabiwa.
mimi yani unanieleza kitu ambacho nasikia sijui niseme ni maumivu sijui nini.
Ehe.
Mimi nilikozaliwa hatuna zile kulima mbali, hatuna, lakini nilikoolewa wanalima mpunga.
Ehe. Analima mpunga.
Wanalima mpunga. Kwa hiyo kuna namna watu wanavyoenda shamba mpaka kuhakikisha mpunga umekuja nyuma. Yaani unaniambia kitu ambacho na imagine huyo mtu
Ni shughuli ndefu. Ehe. Sasa huyu mama yani ndani kwake anasema acha, yani yeye anachoamini kwamba Mungu atamjibia, Mungu atamsaidia. Sasa mbona wewe Mungu gani mtamu umeshaondoka, wewe unaambia Mungu ataleta, mtu ataleta, uvumilivu.
yale ya Ayubu na mke wake. Ayubu na mke wake.
Kwa hiyo ni uvumilivu. Unaona kabisa mtu yule anaumia, lakini anasema ananyamaza kimya, Mungu mwenyewe atamjibia.
Yeah, lakini anamngoja Bwana, Mungu atanilipia.
Nilikuja kumuelewa ndani ya miaka kadhaa mbele, Mungu alimjibia kweli.
Yeah.
Nikasema hivi anaelewa?
Amina.
Yeye yule alikuja kupata maumivu na hisi karibia yale mara 7 yule mama alopata. Nikajiuliza hivi kweli Mungu kweli?
Umeona Mungu anavyojibu eh? Umeona Mungu anavyojibu eh?
Nikasema kwa hiyo ni historia ambayo ni ndefu kidogo, najaribu
Sasa niambie ule uvumilivu leo, ule uvumilivu Irene, unaweza kupata hata kipande yule mtu zaidi ya miaka 7 8, eh? Anasema Mungu atafanya nini? Na umuone kuwa na maumivu usoni.
Afu ukiangalia yule mtu si mtu yule wa maombi.
Aka
Ni mtu ambaye ana imani yake ya dini kwenda kusali kwake, lakini anasema haongei.
anampenda Mungu wake, anampenda Mungu.
Yaani Mungu mwenyewe ndo atakufanya nini? Alafu sio kafikiri kwamba labda amemnunia. Wanasalimiana vizuri.
Ndio nakwambia, yani huu uvumilivu ni wa namna yake, ndio wa tunda la Roho huo. Yaani ukisikia uvumilivu wa tunda la Roho ndio huo.
Hiyo si mchezo.
Sio kitu chepesi. Hebu isome hiyo Ebrania 11:24 hadi 26.
Na Mungu anasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti wa Farao, mwana wa binti Farao. Ndio hiyo?
Ebrania 11 24 hadi Okay.
Ndio hiyo nasoma 24. Au narudia hapo.
Endelea.
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi.
Haupo hapo.
Katika dhambi kwa kitambo. Tunaona hapo?
Ndiyo.
Mpaka ngapi? 26 hiyo ningi.
Mpaka 26 ya.
Asema ukihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo.
Umeelewa eh? Umeelewa uvumilivu hapo package yake inavyoingia hapo.
Si mchezo hapa kabisa.
Naongezea Ebrania 12:1 hadi 4, maandiko yanasema na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa.
Nasema nasema basi na sisi.
Basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, Ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya watendao dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu.
Amina.
Tuna cha kuongezea?
Kwa hiyo hapa hamna cha kuongezea, lakini kuna cha kuchukua.
Okay.
Lakini kwa sababu tu, yani sasa sijui nisemeje, kwa sababu tu imani yetu pia inatusababisha tusichukue kile ambacho Mungu anatuambia hapa.
Yeah.
Kwa sababu si tusemeje, hata sayansi wamejitahidi sana kutuonyesha hata namna Yesu alikuwa anateseka, si ndio? Yaani mfano ule alikuwa anapigwa, anatemewa mate, anachaniwa zile nguo, anapigwa, anapigwa damu, anavalishwa taji la miiba, anagongelewa msumari.
Taka damu, anafanyaje?
Yaani yote haya angalau tutafute imani yako iko wapi? Angalau ukimhurumia yule utakuwa umejihurumia hata kwenye maisha yako, utajihurumia wewe.
Utarudi kutenda yale magumu mabaya.
Ukajiuliza kama yani kama hili hapa nilolisikia kwa njia ya simu au nimelisikia kwa kulitazama labda message au nimesikia mtu ameniambia kabisa kwa mdomo wake ama nimelitazama katika macho ya nyama, si ndio? Nashindwa kulivumilia. Sasa huyu alikuwa anagongelewa msumari wa maumivu yake, mimi naweza nikafikia kweli?
Ilikuwaje? Umeona eh?
Ukagundua ngoja ni siwezi kuvumilia, hebu ngoja ninyamaze, kwa sababu maumivu ninayopata hayamfikii Yesu.
Siwezi.
Umeelewa eh? Usicheze na msumari kuingia hapo kwa gongolo kabaki
Unajua, nakumbuka hata lile alivumilia mpaka mauti ya msalaba.
mpaka mauti ya msalaba. Wewe fikiria unavumilia kitu akivumiliki mpaka akasema wasamee hawajui.
Yes. Watendalo
Lakini pale anasemaje? Mungu, kama ni kwa mapenzi yako kikombe hiki kifanyane nini?
kiniepuke, sio ya kitoto,
Maumivu yake si ya kitoto. Sasa leo hii tunashindwa kuvumilia, na kutokushindwa kuvumilia kwenye vitu vidogo vidogo ama vitu vikubwa hatutaweza pia kuvumilia. Yaani kama vidogo vidogo hatuwezi kuvumilia, vikubwa pia huwezi kuvumilia.
vikubwa hatuwezi.
Lakini katika kutokuvumilia utajikuta umeharibu, kwa sababu utataka kufanyia hilo jambo, utataka kulifanyia kazi kwa haraka. Hasa haraka yako hiyo itakuja kuharibu kila kitu.
Kama ambavyo Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka, ina maana
Ni kwa labda nitolee mfano, mtoto akapigwa, aliyopigwa, yani amempiga unamjua, lakini aliyompiga mtoto wako ni mkubwa, yamkini amempita umri, kama ana akili kwamba huyu ni mtoto mdogo na ninaweza nikwambie nitamuumiza, na kweli akampiga akamuumiza.
Ndio.
Alafu huo sasa unaenda mkiki mkiki, hujatulia kwanza kujua shida ni kitu gani.
Kujua
Sio, umeelewa eh? Kwa unaweza kutoka ukaenda mkiki mkiki, kumbe ukaenda kuharibu zaidi, Kumbe ungenyamaza, ungelishughulikia kwanza, yani sio ulifuatilia kwanza, ungejikuta
badala ya kutengeneza. Kwa nini? Sababu imepelekea hii, kuna ukorofi ameufanya upande mmoja, huyu mkubwa
kumbe huyu pamoja na udogo wake, kumbe alikuwa na makosa, amemkosea mkubwa. Sasa wewe umeangalia huyu mdogo, huyu mkubwa. Kwa maana hiyo huyu mkubwa ndo umemwonea huyu mdogo, kumbe aka kaka kadogo utakuta kamemumia,
ndo kameinua vurugu kiasi kwamba huyu mkubwa kashindwa kuvumilia.
akashindwa kuvumilia.
Kashindwa kuvumilia. Irene, uvumilivu ni tabia maalum ya Bwana wetu Yesu Kristo, na sisi kama Wakristo tabia hii tumeipata kutokana na kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara ya pili. Mimi hapa kuzaliwa mara ya pili, tabia ndo tumeipata uvumilivu au hatujaipata? Kwa sababu ukiangalia wengi wamezaliwa kwa mara ya pili, si umeelewa?
Lakini hii tabia imegoma.
Lakini tabia imegoma.
Tunafanyaje? Tunafanyaje Irene hii tabia iumbike tena kwa upya ndani yetu?
Yaani kwa sababu unaweza kukuta ni tabia ya mtu ya kutokuvumilia, yani hata katikati unaweza kujikuta mtu katikati ya watu au umati, alafu yani mke na mume wanaanza kugombana huko, yani mbele za watu, mjinga na mpumbavu, sio unaweza kutoa, sivumilie, si mnaenda nyumbani. Kwa nini mgombezee mbele za watu eh? Yaani unawatambulisha yote kwamba kwa hiyo yani ndio wewe
Unawaambia nini? Wajue nini? Wajifunze nini?
unamkosoaje mbele za watu namna hiyo?
Nenda nyumbani, we mama fulani, kuna kitu sijapenda.
Kwa maana hiyo wewe yani watu wote
We baba fulani, kuna kitu sijapenda, lakini pale pale hivi na we ndo ni mbele za watu hapo mmekaa tabia tu lazima tuvumilie.
Najenga tabia mazuri sio mazuri, lakini mtazamaji, haya yapo, sio tufanyeje?
Yaani Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu lazima I say Mungu atusaidie
Kwa uvumilivu kwa kweli, yani una upana mkubwa vibaya mno, kwa sababu Kuna vitu vingine unakuta mtu hawezi kuvumilia chochote hata kama ni kidogo.
sana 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 sana. Yani ukiviangalia kwanza ndo hapo, yani hapo ni Roho wa Mungu kutua ndani yako, kukuongoza na kukupeleka salama. Tunapodumu kukaa ndani yake Kristo, ndipo tunachukua sura na tabia ya Kristo katika maisha yetu. Tunapodumu, yani Irene, wewe na Yesu, Yesu na wewe, ile sura na tabia zinaumbika. Yesu kama alivumilia mpaka mauti ya msalaba, Irene, hata wewe utavumilia. Inawezekana usifike kwenye mauti ya msalaba kwa sababu Yesu alifika pagumu ambapo wewe sitarajii kama kuna mwanadamu ambaye anaweza kusogea pale, hayupo. Lakini vingine si mwanaume kanipiga, si tena wakati mwingine kofi lenyewe lile fya, kofi lile la kelbu lile, yani sio wewe unabaki kama Yesu aligongelewa, yani wewe hilo kofi lako litanifanya nini? Mimi Irene nina ujasiri fulani wa ajabu sana kwenye maisha yangu.
Lakini makofi ya namna hiyo ni mabaya, sio kama ni la kawaida, linakufanya
Ndio, lakini unavumilia kwa sababu unatumaini katika Mungu kwamba ipo siku huyo haya makofi sitayasikia tena. Mungu atamtengeneza huyu mtu, atamfinyanga, alafu nitabaki na sasa hivi ndo huyu alikuwa na kila asubuhi pa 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 pasipo sababu.
Pasipo sababu.
Kwa hiyo
Kuna mama mmoja hivi, Mungu anisamee, ila sasa hivi ni marehemu, ila nakumbuka mume wake alikuwa ni mkali mno sana. Kwa hiyo kila kitu kile anakuambia sasa unafokewa. Sasa nilikuwa ni nyumbani kule kijijini. Sasa unajua tunafuga mifugo. Sasa kulikuwa kuna nani mbuzi nini kondoo nalipa. Sasa yeye alijua mume wake anamuita.
Aka
Nilikuwa naitwa kwa hiyo Mungu nisamehe, naomba nisitaje jina. Sasa ile ba yani ai ile aya ya mwisho inaweza kafikia kuwa ni jina lake.
jina lake
Sasa alijua baba mume wake anafanyaje, anamuita.
anamuita
Kwa hiyo anaitika kwa nguvu, anataka ambie baada ya kumwambia basi sijamuita, unaweza kusema yani nani nimekuita? Una yani unaona kabisa.
sema sijakuita. Mpaka umtukane ya nini?
Kwa hiyo yani jamani, uvumilivu. Kwa sababu unaweza kukuta mtu sasa unavumilia lakini maumivu hayavumiliki.
Ndo
Yaani umekaa, si nisemeje yani. Mimi fikiria yani akili yako yote nawaza kwamba naweza nikaitwa muda wote.
ng'ombe sijui kondoo anajililia mwenyewe, ana njaa sio ana kiu, wewe umeshaitika.
Wewe ushaitika.
Na mpaka iko hivyo Irene.
Kwa hivyo vitu
Yaani kuna namna unaiona kwa baba kwamba ni mkali kupitiliza.
Kupitiliza.
Ina maana huyu mama roho iko hivi kila wakati, hata akisikia mtu anakohoa. Unajua kuna mtu anaweza akakohoa kwa sababu baba vipi? Sasa nani kakuita? Mimi sina kohoa huko. Unaona, kwa hiyo kuna hali fulani watu wako nazo, yani
Ni mkali. Afu inasababishia watu magonjwa, inasababishia. Kuna mtu mmoja alinipigia simu akaniambia, si ilikuwa ni jirani, nasi ilikuwa ni jirani yake au ni ndugu yake, sikumbuki, lakini ilikuwa ni mkoa mwingine. Alichoniambia tuombe ili tumpeleke hospitali. Nikamuuliza amefanya nini? Akaniambia shida au chanzo hicho kitu ya huyo mtu.
Samahani mtumishi, kakupigia simu muombe kwa ajili ya nini?
Niombe kwa ajili ya mwanamke, tuseme mdada, yeye jirani yake anataka mpeleke hospitali, lakini kwa sababu alikuwa kama vile ana hali ya kuzimia.
Jirani yao. Ndio. Kwa sababu gani? Okay.
Sasa ile hali ya kuzimia sasa nikawa namuuliza amefanyaje mpaka azimie? Kumbe kuzimia kwake amezimia kwa sababu inaonekana mume wake ni mkali.
Okay.
Kwa hiyo alikuwa anaamshwa asubuhi, yaani mume wake anamwamsha akampashie maji aoge aende kazini.
Ndio.
Sasa hakumwamsha vizuri. Sasa kutokana na ile kwa hiyo alichofanya kwamba alivuta shuka, amka nimekwambia.
Okay.
Sasa ngambia amka, yaani ile kama amka, akashtuka mpaka chini. Akazima hapo. Nikamwambia sasa ndio nini sasa hii? Kwani ukimwamsha mtu vizuri?
Amshe taratibu mama fulani, naomba akanibandikie maji. Sio yani, I see.
Kwa hiyo sasa ile yani ile kukemea na alafu huwezi jua alilalaje.
Mtu tayari
Yamkini alilala pia kwa hofu ya kukemewa na maumivu.
ana maumivu kwa hofu, kwa sababu mtu mwenyewe huko kama simba
Kwa sasa unaweza kujikuta kwamba zile katika yani umeamsha labda hajasikia labda kweli usingizi. Unajua wanawake tuna mambo mengi sana.
sana.
Sasa huwezi jua amerudi saa ngapi, amehudumia familia yake mpaka saa kuja kujilaza hapa amechoka. Kwa hiyo sasa yeye hapo unamwamsha kwa ajili ya mtu kaenda upashiwe tu maji. Unamwamsha kwa kishindo kiasi kwamba unashindwa kuelewa kwamba huyu mtu amelala.
Mungu atusaidie sana.
Ai, ilinisikitisha, yani niliomba maombi yale lakini niliumia moyo.
Uliumia, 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 yani umeichukua.
Nikasema kwa nini hivi?
Lazima uumie, sio kitu chepesi Irene.
Nilimchukua muda nikasema sasa hasara iko wapi? Sasa si hasara hii. Baada ya kwenda hospitali unaanza kuhangaika nani kazini, unaanza kuhangaika tena bado hospitali kumpeleka hospitali.
Kumbe ungemwamsha taratibu. Yani sijui ndio wanasema majuto ni mjukuu huja, lakini sio habari ya majuto ni mjukuu. Yani kuna tabia watu tuko nazo, yani hazina hata ushuhuda. Kwani wewe kumwamsha mtu naomba kanibandikie maji, shida wewe mwamka unakuwa kama vile yani basi tu Mungu atusaidie Irene.
Kwa sasa unakuta ile yani moyo ina maana unakuta unazima.
Tena inawezekana alikuwa kwenye
Unakuta sasa afadhali alizimia, angekuwa amekufa moja kwa moja.
angekufa.
Ni hasara nyingine sasa, unaachia watoto, unaanza tena kutafuta mke mwingine.
Kwa hiyo Irene, ili nalirudia tena, tunapodumu kukaa ndani yake Kristo, ndipo tunachukua sura na tabia ya Kristo katika maisha yetu. Yaani ukiendelea kukaa ndani ya Kristo kila wakati, ndani ya Kristo na yeye ndani. Kuna andiko linatoka Yohana 15:1 inasema mimi ndimi mzabibu wa kweli. Unaona, inaelezea jinsi mtu akikaa ndani yake atakavyofanyaje, linaelezea vizuri. Tumwambie mtazamaji Yohana 15:1 hadi 8 asome vizuri. Hebu Irene soma Yohana 8:31 na 32. Hii ni ndefu sana, atasoma mwenyewe mtazamaji.
Yohana 8
Yohana 8:31 hadi 32.
na Mungu anasema hivi: basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, nyinyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mpaka wapi?
Mpaka 32.
Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Itawaweka huru. Amina. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo mtazamaji atasoma Yohana 15:1 mpaka 8.
Mtazamaji unasikia?
Aisome vizuri, atoke na kitu hapo. Ehe, Bwana asifiwe Irene.
Amina.
Uvumilivu kama tabia ya Mungu tunamuona Daudi katika maombi yake. Zaburi 86:15, hebu tusomee mtumishi. Zaburi 86:15 anaonyesha kuwa Mungu ni mvumilivu aliyejaa fadhili, kwani pamoja na makosa mengi tunayomtendea yeye bado anatuvumilia na kuzidi kututendea mema. Irene, tunayotenda sisi, Mungu angetuacha tungekuwa wageni wa nani? Jibu, usigune. Angetuacha makosa tunayofanya tungekuwa wapi?
Yaani tungekuwa na hali mbaya na sijui kama mtu anaweza akawepo, na kukuta umekauka, lakini unaweza ukajikuta sasa sisi wenyewe tusimwache Mungu.
Yeah.
Kwa sababu ukimwacha Mungu na Mungu anakuacha. Kwa hiyo sisi kumbe ni bidii lazima tumtafute yeye. Si umenielewa? 86:15.
15.
Na Mungu nasema hivi: lakini wewe Bwana, si ndio? Lakini wewe Bwana u Mungu wa rehema na neema, uvumilivu mwingi, wa fadhili na kweli, uliyeelekea unielekee na kunihifadhi mimi. Mpe mtumishi wako nguvu zako, umuokoe mwana wa mjakazi wako.
Haleluya.
Kumbe najua hapa hapo sasa ndo umepata jaribu.
Anasema
Si umeelewa eh? Unavyoomba kupitia andiko kuna nguvu kubwa sana utapata.
Yes, inadondoka ndani yako.
Lakini sasa katika safari tunavyoishi wengi unakuta tusome maandiko. Kwa hiyo unavyokuwa hujasoma andiko, unavyokuta na jaribu la maumivu ndani ya moyo, huna mstari ambao unaweza ukakutia nguvu.
Huo ndo mtihani. Sio rahisi ukasimama nao.
Kwa hiyo mtazamaji, nakushauri sana, yani sawa tuwe bize mambo mengi, lakini jitahidi sana kusoma neno. Lakini wewe ambao umepata bahati kuwepo ndani ya chumba cha siri, natamani sana uwe na dari yako, uwe unaokota ili neno moja moja ambalo tunakupa hapo.
Una note down somewhere, alafu kuna namna
Linakusaidia sana kwa sababu kwenye uvumilivu, kwenye upendo, kwenye fadhili, yani hakuna mstari ambao unakupita pale, yani mstari lazima umeambatana na mstari pale.
kuna vitu yeah. Irene, Roho Mtakatifu ananisukuma kusoma ile andiko.
Sawa.
Mtazamaji, yani nalisoma kwa ajili yake.
Yohana 15 Ndio.
1 hadi 8. Anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa. Hivi Irene, tuna
Tusiondolewe, lazima uzae.
Mungu atusaidie.
Yaani umekaa kwenye ndoa pale, hakikisha kuna matunda yake ambayo ni mazuri kwenye ndoa, ambaye yani unajua wewe unaweza usiyaone, lakini
Yeah. Na yaweza Irene kukatishe mtumishi, sorry, samahani, samahani sana. Yani na si lazima matunda, sijui nitumie lugha gani. Yani kuna mwingine anaweza kaona hajazaa watoto akaona kama vile si wa thamani. No. Yani matunda ni Irene, hebu lifafanue vizuri, nahisi kama nimeishiwa.
Matunda sio tunda la labda hepo, labda embe. Tunazungumzia matunda zile faida yani kwenye maisha yetu.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kujikuta tunda moja hapo, kwa mfano labda nitoe kwa yule ambaye labda hajapata mtoto, si ndio?
Mm.
Ukakaa na watoto wa ndugu zako, ukamlea vizuri, yani zile sifa zote ambazo yule binti amezibeba si za kwake, ni sifa ambazo zimetoka kwako wewe mwenyewe, kwa sababu umemtengeneza yule kijana anaposimama vizuri kuja kuitwa baba, kuitwa mfanyakazi mzuri, kuitwa mtumishi, kuna mtu nyuma yake huko.
Mm. Mm. Hilo ni ya ya kumbe kuna mtu huku.
Sasa unaweza kutoa huyo mtu nyuma yake, yeye umekaa umetulia kwenye ndoa yako na kuta umemlea, si umeelewa?
Nakuelewa.
Ndio matunda, yani mfano wa namna hiyo sasa.
Mm. Yani nashukuru sana. Sasa wewe umeenda mbali zaidi, na maana mimi ningeishia karibu. May God bless you. Nipe tano. Barikiwe sana. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Sasa tukasema
Amina. Sasa kwenye matunda hayo ina maana yani hapo uliposoma, yani tuko kwenye ili somo tuko ndani ya uvumilivu. Uvumilivu ni kuvumilia vitu vya maumivu, lakini katika safari ya kumlea huyu binti aje aitwe mke mwema, aje aitwe mama mzuri, aje aitwe mtumishi mzuri, usije
Yeah. We. Shikamoo safari. Shikamoo safari.
kafikiri kwamba ni mtelezo tu.
Hiyo safari tunaisalimu.
Kuna kazi kubwa vibaya mno ambayo inatakiwa uvumilivu huu uwe nao, kwa sababu mtoto huyu unavyomlea wanatofautiana.
Tuna salute.
Unaweza kukuta mwingine ana mdomo, mwingine ni mwongo na kuchokea, mwingine ni mchoyo, yani ni mchoyo na kunyima hata hivyo vitu wenyewe ulioleta huko, wanakwambia
Kila mmoja Irene, huko usiende. Huko usiende, huko usiende Irene. Yani ebu Irene, huko usiende. Anasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake.
Kabisa.
Irene, naomba nisiendelee. Mtazamaji hapo anamtosha, ataendelea yeye. Ataendelea yeye.
Endelee kujitafakari.
Aendelee kujitafakari.
Mimi ni tawi la kuzaa au sio la kuzaa?
Au sio la kuzaa? Je, mimi nazaa tunda? Je, matunda yangu yanaonekana kwa watu?
Ni yapi?
Yanaonekanaje?
Si matunda ya tabia mbaya mazi.
Yanaonekanaje?
Alafu matunda pori yanakuwa mengi. Ukienda porini matunda yazaliwa mengi vibaya mno, ila ile zuri unaitafuta uioni, unalichungulia natafuta kwa uoni, lakini yale matunda pori mengi, kila mtu anayaona.
Mti unaning'inia na sio mchezo.
Kwa kweli tusiwe matunda pori, yani tuwe matunda mema, lile la kutafutwa, yani lazima nilitafute hili.
Tuwe matunda mema mema.
Amen.
Anasema ni kwa sababu ya uvumilivu wake Kristo Yesu ndio unamfanya awangojee, kwa sababu anaamini na kutumaini kwamba wakisikia Injili watatubu. Oh, uvumilivu ya Yesu
Rudia tena.
neno anasema ni kwa sababu ya uvumilivu wake Kristo Yesu ndio unamfanya awangojee, kwa sababu anaamini na kutumaini kwamba wakisikia Injili watatubu. Irene, nisomee Petro wa pili 3:9.
Sawa.
Anatuvumilia, anajua kuna time tutarudi kwake, tutatubu, tutaacha dhambi.
Kabisa.
Anatuvumilia Yesu, hajachoka. Oh.
Mungu atusaidie. Waraka wa Ibrania, waraka
Wa pili wa Petro 3:9. Wakati unaitafuta nisome kitu hiki. Tunda la uvumilivu lipo kwa wa pili Petro 2 Petro 3:9.
Waraka wa pili.
Waraka wa pili wa Petro 3:9. Umeliona? Umepaona?
Sawa, ngoja niendelee. Sawa.
Okay. Hebu soma.
Neno la Mungu linasema hivi, Bwana hakawii. Ndio hapo. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyo kudhani
Kukawia.
kukawiwa, bali huvumilia kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote
Toba.
wafikirie toba.
Wakatoliki wana wimbo wao unaimba, Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Bwana hapendi mtu yeyote hapo.
Sawa.
Ni wimbo ambao uko kwenye
Uko sawa. Najiuliza swali, anayeimba anauelewa
mtihani nao uko hapo. Unajua sisi waimbaji huwa tuko vizuri hapa.
au maneno unayoimba unayaishi?
Irene, tuko vizuri hapa waimbaji.
Sikiliza sasa, mimi nakumbusha wale wote waimbaji, hata ile kunyimba Zaburi, mwambie hebu nifungulie Zaburi hiyo hiyo. Hizi ndio Bwana ndiye mchungaji wangu.
Waimbaji anaujua hapa.
Mimi mara nyingi nawaambia basi Kwa sababu kwenye huduma nakuwa na Biblia, nakuja mtu ana Biblia hiyo hapo. Hapo nikuta haiwezi kufungua.
Fungua.
Nikamwambia wewe ni basi tusomee Zaburi kwa kichwa. Zaburi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Ah, sijui.
Sijui.
Unasali wapi?
Pentecostal Church.
Roma. Ah, Roma, mbona hiyo wimbo wa Bwana ndiye mchungaji wangu.
Mnao. Mnao.
Naisikia lakini sijui.
Na anauimba mwanzo mpaka mwisho, lakini hajui andiko linatoka wapi.
Hajui andiko. Alo, Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Kila ambacho tunakifanya tukiishi.
Ni kama kuna nani moja, kuna neno huwa wanalitumia sana. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ni neno ambalo lipo sana, lakini huyu mtu anapoliconfess bado ana mashaka ndani ya moyo wake. Bado ana nini? Ana mashaka.
Mashaka.
Kwa hiyo Mungu atusaidie hilo eneo Irene, tuweze kuvuka.
Yani kabisa.
Tunda la uvumilivu lipo kwa ajili yetu sisi wa Kristo, ili tuweze kuchukuliana na kuvumiliana na kusameheana sisi kwa sisi.
Haya, tutoke hapo twende.
Na hii ndio sababu Yesu alisema tunapaswa kusamehe 7 mara 70 kwa siku hii Bwana asifiwe.
Moja.
Nisomee Wakolosai 3:12 hadi 13. Wakolosai 3:12 hadi 13.
Wakolosai. Neno fupi fupi uweza kuvitafuta. Wakolosai 3:12.
Hadi 13.
Neno la Mungu linazungumza hivi. Mkimshukuru.
12 hadi 13. Wakolosai 3.
Mimi niko sura ya kwanza. Ndio maana naona maneno. 12. Nasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, hivyo nanyi.
Wapendwao. Haleluya. Tusamehe.
Nyinyi hivyo nanyi. Niishie hapo. 14. Nasema
Irene, nimesema mpaka 13 mtumishi.
Sawa. Nimeshia hapo.
Kama umenipunja basi.
Nimekupunja?
Natamani ulirudie. Natamani ulirudie tupokee kitu zaidi.
Alo. Basi tunarudia kwa msaada wa Bwana.
Barikiwe. Amina. Wakolosai 3, 12 hadi 13.
Wakolosai 3:12 hadi 13, na Mungu anasema basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu, wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe nyinyi, hivyo nanyi.
Ya kumlaumu. Naona, Ulisikia andiko? Tunaja kuongeza kitu?
Amna.
Naomba niongezee hii.
Halo.
Mathayo 18:21 hadi 22, maandiko yanasema, kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu akinikosa mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Bwana asifiwe.
Amen.
7 mara wewe Irene, kwa siku moja unaweza kukosea mara 70?
Kwa kusamehe
Kwa siku moja mara 70.
Mara 70.
Au mtu anaweza kukosea mara 70? Yesu alituweza hapo.
Yaani anajua huwezi kufikia hapo.
Sio mchezo, Bwana asifiwe.
Anajua huwezi kufikia kwa sababu masaa yenyewe machache, masaa 12. Kwa hiyo sasa
Sio mchezo, Bwana asifiwe.
si mchezo.
Ni tunda la uvumilivu linatufanya tuushinde ubaya kwa wema.
Amina.
Nisomee waraka wa 3 wa Yohana 3:11.
Waraka wa 3 wa Yohana. Muda na hiyo pia unatuacha.
3:11.
Waraka wa tatu.
Waraka wa tatu wa Yohana 3:11. Umepaona?
Waraka wa tatu wa Yohana. Jamani, hauna sura ya tatu.
Unasema
Umeniambia nisome waraka wa tatu wa sura ya tatu.
3 Yohana.
Hamna sura ya tatu.
Aya, hebu ngoja nisome Warumi 12:17 hadi 21. Maandiko yanasema msimlipe mtu ovu kwa ovu, angalieni yaliyo mema machoni pa watu wote. Kama yamkini kwa upande wenu, mkae katika amani na watu wote. Hadi 21. Anasema kama yamkini kwa upande wenu mkae na amani na watu wote. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, asema Bwana. Lakini adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mnyweshe, maana ufanyapo hivyo utampalia makaa ya moto kichwani pake. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema.
Mshinde kwa wema. Halo.
Yakobo akizungumzia uvumilivu alisema uvumilivu kazi yake ni kutukamilisha. Yaani ukiwa mvumilivu tunakamilishwa na Mungu. Uvumilivu kazi yake ni kutukamilisha. Hebu soma Yakobo 1:4.
Yakobo 1:4.
Wakati unaitafuta hapa, lazima tufahamu kila tendo tunalolifanya kwa ajili ya Bwana tunalifanya kwa imani, kwa maana tunafanya hivyo kwa sababu tunaamini ya kwamba ndiyo mapenzi ya Mungu. Kinachojaribiwa ni imani yetu. Imani yetu ndio inayotafutwa. Yaani unapofanya yote.
Saburi na iwe Yakobo 1:4. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Utumishi wowote tunaoufanya kwa ajili ya Bwana, ikiwa ni maombi, utoaji, uchungaji, ufadhili, unapimwa kwa majaribu mbalimbali. Aidha, chochote unachokifanya kuna namna unapimwa.
Hiyo na majibu. Hapo na majibu hapo. Kwa upande wangu mimi.
Majibu kabisa. Safi. Okay.
Kwa upande wangu mimi.
Amina, amina. Uchungaji wako, maombi yako na kila kitu yanatokana na Kristo au ni msisimko wa kibinadamu?
Sasa
Unajua kuna vitu ni Kristo ndani yako anakusukuma au ni ile mimi ngoja nikatoe Bwana tena jamani mimi nitatoa 200,000.
utoaji wako. Yaani katika
Sasa utoaji ule je, una Bwana asifiwe. Bwana asifiwe Irene. Naomba tumalizie, naomba tumalizie.
Amina. Maliza tuingie kwenye maombi.
Uvumilivu kazi yake ni kutushibisha kama imani yetu ni halisi inayotokana na yeye mwenyewe. Imani yetu sisi ni halisi au tuna namna tuko nazo?
Yaani unatoka unaingia. Maana kuna imani unatoka unaingia.
So mchezo na ndio imani zilizojaa siku hizi.
Mtu anakuja ananiambia nilienda kule akanishauri kwamba ungeendelea na maombi.
Imani
Kwa hiyo kumbe wewe hapo unakuja kwa kushauriwa na mtu, hujatoka moyoni.
mbaya sana. Ni kama msamaha, ni kama msamaha.
Nimekuja kujaribu.
Waliniambia nikaombe msamaha. Hivi unamuelewa huyo mtu?
Kumbe hujaomba msamaha bado.
Bado hujaomba. Sasa walikuambia, kwa hiyo umekuja kwa sababu umeambiwa.
Kwa sababu
Kwa nini haijatoka ndani? Mungu atusaidie. Irene, Paulo mtume alisema huzuni iliyo kwa jinsi ya kibinadamu huleta mauti, lakini Mungu kwa kujua hayo yote alitupatia tunda la Roho ili litutengeneze liwe silaha kubwa sana katika kumshinda shetani, kama vile furaha na uvumilivu. Nisomee Wakorintho wa pili 7:10. Mimi nitasoma Isaya 30:15, tutakuwa tumemaliza. Korinto wa pili 7:10, hebu isome tusikie tunaambiwaje.
Korinto wa pili 7:10. Neno la Mungu linasema hivi: maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu, ndio hivyo, hufanya toba liletalo wokovu, lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti.
Umemaliza?
Ni mstari mmoja tu au mpaka 11?
Hebu rudie vizuri Irene.
Inawezekana sikuwa na utulivu kukuelewa.
Haijakaa masikioni.
Likae nilielewa.
Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa 10.
Wa pili 7:10.
Neno la Mungu nasema hivi, maana huzuni iliyo kwa jinsi ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto, bali huzuni ya dunia hufanya mauti.
Huzuni ya dunia.
Hufanya mauti. Kwa sababu ina maana wewe ukiwa una huzuni ya dunia hutakumbuka hata kuomba toba, sasa kuachilia. Utakuwa umeshikilia, mwisho wa siku sasa huzuni wako utakuletea mauti. Utaua kitu. So kufa katika hali ya mwili saa zingine ni kuua sasa hicho kitu ambacho kimekuletea huzuni, kama labda umekwazika kwenye ndoa, unakuta usipoachilia ndoa inakufa.
Nakuelewa mtumishi.
Umekwazika na huyo mtoto, usipoachilia unaua uzao wako, kwa sababu hamtaelewana na huo uzao.
Sasa unamwambiaje mtazamaji juu ya eneo hilo? Kwa sababu hilo eneo ni gumu sana kwenye maisha, limetupa mtihani mkubwa.
Uvumilivu ni lazima sana mtazamaji, lakini uvumilivu ukiwa ndani ya imani.
Na ya tumaini.
Ehe, yani uwe na imani ya Mungu ndani yako. Yani kwa Mungu wako huyo huyo ndiye mwabudu. Iwe ni Mungu si miungu. Yani Mungu ndiye mwabudu. Yani ukiweka imani, ninaamini chochote kinavyokuja kwenye maisha yako utakipeleka. Umeelewa? Yani kinachokuja kibaya kizuri kipokee, kipeleke. Ukikataa kukipokea, kukifanyia kazi, kitakuumiza.
Okay.
Ndio maana hapo naambia huzuni ya ulimwengu, huzuni ni ya dunia italeta nini? Mauti. Kwa sababu wewe unakuwa kinavyokuja unakidaka, unakihifadhi, unatembea nacho. Kinakuja kibaya unakibeba.
Unaongeza.
Kinakuja hiki unakibeba.
Unaongeza.
Mwisho wa siku utaua vingi.
Unalemewa, unalemewa.
Utaua vingi. Na mwisho wa siku wewe mwenyewe utapata maradhi.
Na unavyokibeba kinajaa kwenye moyo. Kinajaa, kinajaa. Hata kama kalikuwa kadogo kiasi hiki, jinsi kanavyoendelea kwenda, kwenda kanajaa.
Kwa hiyo mtazamaji, mimi nauelewa sana ule mstari wa Mathayo 11:28, pale ambapo Mungu amesema njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nipate kuwapumzisha. Halo, tuna mizigo mingi, asikudanganye mtu katika safari tunaishi katika dunia hii.
Sio kidogo, sio kidogo. Sio kidogo.
Kwa hiyo usikubali mizigo hiyo kabeba wewe. Hebu mpelekee Yesu. Una muda huo kabisa, piga magoti, mwambie Yesu. Huwezi kuomba, umelemewa.
Nimekuja.
Ndio maana Mungu anaishi ndani ya watumishi wake. Yaani ndio maana Yesu ni roho, anaishi. Kuna huyu mtumishi amemtengeneza kwa ajili ya kukutia moyo, kukufundisha jinsi ya kuomba, kukufundisha jinsi ya kuvumilia, kukufundisha jinsi, yani lazima atakwambia.
Kukuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Mimi nina kitu hapo, yani na sisi tumewekwa for the purpose kufundisha tunda la Roho. Mimi Irene sijui nikwambieje, sijawahi kukutana na hebu tuliache. Bwana asifiwe. Naomba nisome Isaya 30.
Ngoja kwanza nikwambie. Leo asubuhi, ngoja leo asubuhi una ushuhuda walikuwa tumekuja hapa kukuta na hudumia mtu.
Naomba
Ulimsikia dada wakati anatoa ushuhuda baadaye nilivyokutambulisha. Amekwambiaje?
Yaani yale aliyoongea mimi kwanza nimebaki nimeachia kinywa wazi.
Kwa sababu wanaamini kwamba hakuna ambacho kinawezekana. Akashangaa kwamba ni maombi.
Yes.
Alafu huyu mtumishi hajaenda dukani, mimi sijui hata duka lake. Lakini kumbe fanyia kazi katika ulimwengu wa roho, sio katika ulimwengu wa mwili.
Yaani nimemsikiliza nikajikuta nimejaa, nikamwelewa. Alafu kizuri zaidi title yake ya kazi. I see.
Kwa hiyo mtazamaji, kila kitu chochote kile mpelekee Yesu.
Shikamoo Yesu.
Unapika mandazi yake yanalala, yani unakuta tu ni kilo hata mbili hazitoshi. Hazifiki. Yaani upiki hata kilo 2 za unga hazifiki.
Wakati mwingine hata moja haiishi.
Lakini mandazi haiishi. Ukajiuliza kwa nini mandazi yasiishe?
Kwa nini?
Na kani watu wanakula, si chakula hichi.
Ndio.
Kwa nini yasiishe? Lakini ukijiuliza huyu anapika mpaka kilo 10, mbona yanaisha?
Kwa nini yanaisha?
Afu kwa nini ya kwangu yasiishe? Ah, sikiliza mandazi.
Na kuwapisha. Irene, naomba nisome Isaya 30.
Mbinu za maombi. Sikiliza mtazamaji, yaani wewe ambao hujui mbinu za kuombea vitu kama hivyo, wewe siku moja nipigie simu nitakufundisha wewe, nikufundishe mbinu.
Kabisa. Lazima mandazi yaishi, kilo 2 zisiishe.
Semesha mandazi.
Alafu wa kilo 50 zinaisha.
Wewe unaambia unga, wewe kwa nini? Hatuishi hapa na maneno mengi sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimesema Isaya 30:15, maandiko yanasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia. Oh, haleluya! Na kutumaini, lakini Kukubali. Yaani Mungu anatamani kuona sisi wenyewe mioyo yetu ikielekea huko, lakini bado tuna mioyo migumu, tuna mioyo migumu. Kwa hiyo hili linampa tabu, hatujakubali.
Hatujakubali.
Lakini kumbe tungeelewa tukasema, hebu nilirudia ili unielewe vizuri. Anasema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Hilo nalisoma taratibu ili tusilisikie. Tumekubali Yesu, sisi tumekubali, tumekubali kabisa,
Tumekubali. Sisi tumekubali, ndio tuko naomba mni
tumekubali, Tumekubali.
endeni chumba cha siri, tuko tayari.
We
Tumekubali. Na mtazamaji yuko tayari, amekubali.
amekubali. Amekubali.
Basi moja kwa moja mtazamaji, natamani tuingie kwenye maombi, na maombi haya kutokana na somo jinsi lilivyo, tumeambiwa ya uvumilivu.
Mungu atupe neema ya uvumilivu,
Ehe, tunatakiwa tuvumilie. Pasipo uvumilivu alo huwezi kuvuka. Kila kitu utakiona kibaya.
hatufiki kigumu.
Kienda kufungua biashara huja uvumilivu, utafanyia kitu rohoni, umeshasema hapana.
Utajikuta una business card zaidi ya 50.
Umeenda umeajiriwa hapa, umeona yani, umeona mbona hapa naye mbona ateseka tu hapa.
Leo umeuza karanga, kesho umeuza ubuyu, kesho kutwa umeuza maziwa, kesho kutwa chapati, kesho kutwa miwa, kesho kutwa nini.
Yani unakuwa uko hivi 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 hivi.
Yaani kama ni business card unazo zaidi ya 50. Ni biashara, unajaribu hii, unajaribu hii, nimeuza magari, umeuza mitumbwi, umeuza
Hapo mwisho wa siku roho ya kukataliwa ti imekaa juu yake. Kwa sababu umeshindwa kuvumilia, umeshindwa kufanyia kazi, unaenda hapa unaona kufanya kufai, na roho ya kukataliwa imekaa juu yake, asema yani imeweka mfuniko kabisa hapa.
imetulia.
Imetulia. Tusifike huko, tuombe, tuingie kwenye maombi.
Kabisa kabisa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti alo hai, tuko mbele zako Bwana Yesu Kristo. Tumeungana na watoto wako watazamaji, tumeungana Yesu Kristo kwa ajili ya maombi. Tumesogea kwako e Bwana tukikushukuru sana kwa ajili ya somo la leo. Ni somo ambayo Mungu anasema tuwe na uvumilivu, tuvumilie. Uvumilivu una upana mkubwa sana Bwana Yesu Kristo. Kuna wengine wana maumivu makali, wanashindwa kuachilia ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao, imewapelekea hadi kupata shida ama changamoto kwenye afya zao. Ninatubu, naomba rehema kwa ajili ya hili e Bwana, utusamehe, ututakase, tuoshe, ututakase kwa damu yako takatifu, utufundishe jinsi ya kusamehe, utufundishe jinsi ya kuvumilia, utufundishe jinsi ya kuishi katika dunia hii e Bwana, katika familia. Mungu wa rehema tufundishe, maana kuna maumivu yanapita mengi mengi, lakini Yesu Kristo anatuambia tuvumilie, lakini tuvumilie tukiwa ndani yako e Bwana. Kuna wengine wanavumilia hawapo na wewe, ndio maana maumivu yanakuwa makali, wanashindwa kuachilia. Ninaomba toba na rehema e Bwana, utusamehe, ututakase, utuoshe kwa damu yako takatifu. Bwana Yesu, tufundishe jinsi ya kuvumilia. Peke yetu sisi hatuwezi chochote kabisa e Bwana. Tufundishe jinsi ya kuvumilia Yesu Kristo, tuvumilie katika eneo la ndoa, katika eneo la kuumizwa kila mahali Yesu Kristo, katika eneo la kazi. Kuna huyu anafanya kazi lakini ana maumivu makali, anashindwa kuvumilia, anajikuta na maumivu makali mno, anajikuta anashindwa kuelewana na wenzake kwa sababu ndani yake ana maumivu, ana hasira na anashindwa kuyafanyia kazi. Ninatubu, naomba rehema kwa ajili ya hili Bwana. Kuna mwingine ana maumivu makali katika eneo la ndoa, anashindwa kuvumilia, moyo wake umewaka moto, moyo wake umekata tamaa. Ninatubu, naomba rehema kwa ajili ya hili e Yesu Kristo, msaidie jinsi ya kuvumilia juu ya hili e Bwana, ili aweze kuvuka katika eneo lile, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuna mwingine ana maumivu kwa ajili ya uzao wa tumbo lake. Mungu wa mbingu, watoto wake wamekuwa hawaeleweki, kila akiwatazama anasikia maumivu, kila akiwatazama anasikia maumivu ndani ya moyo, na anashindwa jinsi ya kuwarekebisha na jinsi ya kuwafinyanga tena, maana ameshakuwa wakubwa. Yesu msaidie, peke yake hawezi chochote e Bwana, mfinyangie tena huu uzao kwa upya, haijalishi ni mkubwa, haijalishi ni namna gani ya Yesu Kristo. Kuna mwingine roho ya dharau imeingia ndani yake, anadharauliwa na kila mmoja moja, ameshikwa na maumivu, ana hasira na mambo mengi ndani ya moyo, anashindwa kuachilia kwa sababu hakuna mtu anayemsikiliza, hakuna mtu anayemheshimu tena.
Usaidie
Kumbe ndani yake kuna roho ya kudharauliwa imetumwa ndani yake. Umsaidie ili arudi kwako miguuni pako tena e Bwana, aombe umuondolee hiyo roho ya aibu, kwa sababu Mungu ulitemewa mate, ulipigwa, ulizalilishwa ili aibu hiyo ibebe mwenyewe e Bwana Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunakataa kila kusudi baya kokote adui alikokusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna wengine wamehama hadi kwenye familia zao kwa sababu tu maumivu ndani ya moyo, wanashindwa wafanye nini. Alijua huku akienda kwamba atapata Anajikuta bado maumivu ameyabeba, anajikuta bado hawezi kuachilia yale maumivu. Msaidie e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Tunaomba Roho Mtakatifu tufundishe kuomba ili tutoke kwenye yale maumivu. Yesu, mfundishe huyu mtazamaji atoke kwenye yale maumivu, mfundishe jinsi ya kuomba, mfundishe jinsi ya kunyenyekea mbele zako, mfundishe jinsi ya kusubiri akiwa na uvumilivu, akiwa anaumia, akiwa amebeba yale maumivu. Umemwambia avumilie na asubiri hilo jambo asifanyie kazi kwa haraka. Msaidie e Bwana, peke yake hawezi chochote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini hakika Yesu uko mahali hapa umesikia ya maombi. Amen.
Amen. Mtumishi, nakuomba sana, kunaonekana kuna maumivu makali ya nafsi za watu ziko kwenye shimo. Hebu kwa sekunde 3 tu omba uzitoe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, Yesu wa mbinguni, Mungu wa mbingu, Mungu ambaye unaona sirini, e Bwana, tunakutuma kwa kila moja moja, Yesu Kristo, katika ulimwengu wa roho. Yesu Kristo, kokote nafsi yake ilikoshikiliwa huyu mtu kwenye mashimo, kokote nafsi yake, amani yake, furaha yake ilikoshikiliwa kwenye mashimo, ilikofungiwa huko kuzimu, Yesu, tunaita hizo nafsi zikawe huru kuanzia sasa.
Tunazitoa kwa jina la Yesu, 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 tunazitoa kwa jina la Yesu.
Tunaita hayo majina yao, tunaita nafsi, tunaita furaha yake irudi tena kwa mara nyingine, e Bwana.
Watoke kwenye mashimo, watoke kwenye mashimo, watoke nafsi zitoke kwa jina la Yesu, zitoke kwa jina la Yesu, zitoke kwa jina la Yesu Kristo, zitoke kwa jina la Yesu, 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 zitoke kwa jina la Yesu Kristo, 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 zitoke kwa jina la Yesu Kristo,
Tunaondoa nafsi yake kokote ilikoshikiliwa kwenye mashimo. Kuna mwingine ameshikiliwa kwenye mashimo ya choo, kwenye machemba, amechafuliwa sura yake kiasi kwamba haonekani tena, e Bwana. Msafishe kwa upya, Mungu wa mbingu, msafishe kwa upya, msafishe kwa upya, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Yesu, asante kwa sababu uko mahali hapa, e Mungu wa mbingu.
katika jina la Yesu,
Hebu mfungue tena kwa upya, e Bwana, msafishe tena kwa upya. Ondoa nafsi ya kukataliwa ndani yake, ondoa nafsi ya kudharauliwa ndani yake, ondoa roho ya kukataliwa, ondoa hiyo roho ya maumivu ndani yake, iondoe tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Achilia damu yako takatifu Mungu ndani yake sasa, ikanene mema ndani yake, ikanene ushindi, ikanene mafanikio, ikanene uzima katika hii ndoa yake, katika hii biashara yake, kwenye afya yake, kwenye moyo wake, kwenye amani yake. E Mungu wa mbingu, achilia tena kwa upya, e Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai tunaomba tukiamini, amen.
Amina. Mtumishi, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana.
Amina. Naamini amefunguliwa kwa jina la Yesu.
Amefunguliwa. Yesu ni mwaminifu.
Naamini pia na yeye anaendelea na maombi.
Haleluya, ubarikiwe sana.
Tazamaji, Mungu akubariki mno sana. Lakini nikuombe mkaribishe jirani yako. Hebu wakaribishe humo ndani ya chumba cha siri.
Cha siri.
Kuna kitu cha kujifunza. Yaani Yesu anatufungulia, anatufunulia vitu, yani kiasi kwamba tukijifunza, ukikaa vizuri hapa, ambao shetani hakuzoizoia hata siku moja.
Yeah. Kuna namna
Ama yule mwanadamu ambaye shetani anamvaa anakuja kutuletea kuvurugu, kukutia tamaa kwenye maisha yako, hata kuzoea, kwa sababu unajikuta umesimama vizuri, anajikuta una imani yako, unajikuta una nguvu, yani hakuna atakayekatiza kabisa.
Uharibifu. Kabisa. Kabisa. Uko imara, uko thabiti. Uko thabiti, uko thabiti.
Alafu isitoshe Mungu ametuambia hivi katika Yeremia 5 mstari wa 14b anasema, tazama nimefanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hawa kuwa kuni moto wala.
Kuwa moto.
Sasa ukiwa na moto ndani yako hakuna atakaye kusonga songa, lakini yani ni umeambiwa waharibifu wamefananishwa na nini?
Hebu niambie, moto huo si unazitandika kuni zote, unalamba
Na kuni.
kuni.
Kwa hiyo kuna kuni mkubwa, mdogo, yani kuna ule kuni mzee, ule ugogo la zamani lile.
Kuna mdogo, kuna wakati,
Yani moto ukishawaka hivi ni moto, hakuna kinachobaki.
hakuna kitakachobaki.
Kwa hiyo usibaki nyuma, na wala usibaki uko peke yako ndani ya chumba cha siri, mwalike na jirani yako.
Amen.
Mungu akubariki, tunakupenda sana.
Sana sana sana.
Usisahau kufanyaje?
Kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Na ikimpendeza Mungu awezeshe huduma.
Umtumie mama nauli aende nyumbani kwake. Mimi niko kwangu, yeye ndo anapata tabu. Barikiwa sana.
Amina.